Serikali imeendelea kutekeleza sera mbalimbali za uwezeshaji wa makundi maalum ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Lengo likiwa ni kuhakikisha makundi haya yanashiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi hapa nchini. Utekelezaji wa sera hizo unafanywa kupitia mfuko wa uwezeshaji wa uchumi ambayo imeendelea kunufaisha makundi yote wakiwemo wanawake, vijana na wenye ulemavu. Katika mwaka wa fedha 2023/24, fedha kiasi cha shilingi bilioni 743.7 zimetolewa kwa wanufaika zaidi ya milioni 6 kupitia mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa sera ya ushirikishwaji na Watanzania kwenye miradi ya kimkakati na uwekezaji nchini, wanawake na vijana wameendelea kunufaika kupitia miradi ya kimkakati na uwekezaji. Katika mwaka wa fedha 2023/24, jumla ya Watanzania 162,968 wamenufaika na ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Serikali imeendelea kuratibu masuala ya uzalishaji wa fursa za ajira nchini kwa kujenga mazingira wezeshi kwa wawekezaji na kuimarisha ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, fursa za ajira milioni 2,489,136 zimezalishwa sawa na wastani wa ajira mpya 829,712 kwa mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuwezesha vijana ili waweze kujiajiri, kushiriki kwenye shughuli za maendeleo na kuchangia pato la taifa. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, kiasi cha shilingi bilioni 3.19 kimeshatolewa kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana ambao zilitumika kutoa mikopo kwa ajili ya kuwezesha miradi 148 katika sekta za kilimo, viwanda na biashara katika halmashauri 62. Aidha, serikali imetoa mafunzo ya ujasiriamali, usimamizi, kurasimisha na kuendeleza biashara kwa vijana katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Ofisi ya Rais TAMISEMI hivi karibuni itatoa taarifa ya mfumo utakaotumika kutoa mikopo ya 10% kutoka katika halmashauri zetu nchini ili wajasiriamali waweze kuendesha shughuli zao za kibiashara.